Tunataka kujua siku ya kwanza kabisa Edna ambayo unakumbuka kumuona JP kwa mara ya kwanza.
Ilikuwa kanisani. Yeah. Alikuja kama mgeni kanisani kwenye musician choir. Kwa hiyo obviously mimi sikumfuatilia kihivyo, ila yeye ndo akawa kwanza kunifuatilia. Kwa hiyo nakumbuka ile first time ndo anakuja kuniambia Edna nakupenda. Mimi mwenyewe sikuwa naamini.
Okay, haukuamini kwa maana kwamba ulikuwa hujalitilia maana, hukuwahi kumnotice yani.
Sijalitilia maana, sijawahi kumnotice kwa kweli. Yes.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2019.
2019.
Yes.
Kwa hiyo toka umemuona kwa mara ya kwanza ambao unasema alikuwa amekuja kanisani na mpaka siku anakuja kukuambia kwamba anakupenda au amekuelewa, ilichukua kama muda gani hapo katikati?
Ilichukua kama miezi miwili mitatu. Yes, yeah.
Miezi miwili mitatu. Okay. Turudi kwako John. Tunataka utupe tips au tuseme dodoso fulani hivi kwa kijana ambaye anaangalia kipindi cha How We Met. Anaweza kama ameona binti amemuelewa, lakini anashindwa jinsi ya kupiga hatua ile ya kwanza kuelekea. Wewe katika hicho kipindi kwanza uligundua nini siku ya kwanza umemwona Edna mpaka siku ambapo ukasema ngoja nijitose?
Ya, ni kweli hizo changamoto nimekutana nazo, na unajua mtu unapokuwa na jambo lako unavyolifikisha una expect upokee majibu kwa wakati ule ambao umefikisha jambo, lakini kwangu ikawa tofauti kidogo. Ni rahisi sana kijana ukafikiria kwamba mbona kama jibu ni no. Kwa wengi tunaamini kwamba jibu linalotoka hapo hapo ndio sahihi na ndio lenyewe.
Ndio lenyewe.
Kwa hiyo mtu asipokuambia no au yes, tayari kuna namna unaanza kuona kwamba hapa ni no. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilijua ninatafuta nini, lazima nikaze. Na kwa kweli haikuwa rahisi, unajua kusubiria jibu mwezi unakatika, mwezi wa pili.
Akakuweka boys. Okay, kwanza nataka nikurudishe nyuma John.
Yeah.
Unanikimbia. Kuna kona hivi unaikimbia. Nataka pale katikati, siku ambayo umemwona Edna kwa mara ya kwanza na mpaka huo mchakato kwenye akili yako kusema kwamba nimfuate nimwambie, uliona nini hasa cha ajabu au cha tofauti kutoka kwa Edna, tofauti na wasichana wengine ambao ulikuwa umeshawahi kuwaona kabla?
Yeah. Yeah. Ya, ni kweli nilikuwa nimekuwa na kwenye mahusiano na wengine wengi, lakini lengo langu kumfuata yeye ilikuwa kwanza nina malengo na yeye, nilikuwa nimechoka ni kumpenda huyu kesho haupo naye. Kwa hiyo ilipofika mahali nimesema no, sasa hivi Mungu nataka ambaye nitakutana naye awe ndo mwenyewe ambaye nitaanza naye maisha. Ya, na nafikiri hilo lengo langu ndo lilinifanya niweze kuvumilia majibu mpaka nilipokuja kuyapata.
Kwa nini ulimchagua Edna? Mimi narudi hapo. Sawa, ulikuwa unakutana na wengine unaanza then vinaisha. Sasa ukamwona Edna, mara ya kwanza uliona nini? Yaani kitu gani kikakusukuma kusema kwamba hebu sasa niweke kambi hapa?
Okay. Ya, naweza kusema kwamba kwa kila kijana au kijana yeyote yule ambaye anajielewa kabisa na ana akili zake timamu, huwa naweza kusema ni type zake au ni character zake za mtu anayemhitaji, anahitaji kuwa naye kama mke. Ya, sasa ni kweli wale ambao nilikuwa nimekuta nimedate nao mwanzo pia sio kwamba walikuwa hawapo kwenye zile character, lakini kuna ile moja ile ambayo unaikosa ndio maana mnaachana, ambayo niliona kwake nikasema hapa kuna kitu cha pekee. Na mimi ni mtu ambaye ni muoga sana wa kuumizwa, lakini vile vile muoga wa kuumiza.
Okay.
Ya, kwa hiyo nikawa namwambia Mungu ninahitaji mtu ambaye hataniumiza, kwa sababu mimi nimeshaamua kutokuumiza tena.
Okay, kwa hiyo ulikuwa uliliombea pia hilo jambo.
Yeah. Yes, nililiombea, kwa hiyo nikapata amani kwake na nikaona kabisa ananifaa.
Okay. Kwa hiyo Edna, mpaka usiku unakuja kumkubalia, ili kuchukua mchakato upi? Kwa sababu naamini kuna binti mwingine ambaye labda kuna kijana amemfuata Amemwambia kwamba nakupenda, nimekuelewa, nataka tuwe wote kwenye maisha haya, mimi na wewe, ndege na mwenzake. Lakini binti haoni kile kitu ambacho anakitaka kwa mume wa ndoa, kwa huyo kijana. Alafu wengi wanaishia hapo. Lakini anaweza kuwa kuna mtu anamuacha mwanaume ambaye angeweza kuwa mume wake bila kujua. Sasa natamani kujua mchakato huo wako hapo katikati kabla kuja kumkubalia. Ulikuwa unafanya nini, au ulithibitisha vipi, au ulifanya kitu gani?
Mchakato ulikuwa ni mrefu kidogo kwa sababu katika pia mahusiano, yani unachukulia picha katika mahusiano pia ya nyuma ambayo yalikuwa yameshapita. Mnaanza mahusiano na mtu hamfiki mwisho. Kwa hiyo
Ulimuuliza hizo historia zote?
Yes, hata kipindi anakuja kulikuwa kuna wengine pia wameshani approach kwamba mtu anakuja nataka nikuoe. Unaona? Lakini nikaa najiuliza, lakini namshukuru Mungu kwa kweli alinipa roho ya kutulia na maombi. Yaani nilifanya kitu kwa imani. Nilikaa siku hiyo nikajikuta na nenda katoe sadaka kuhusu ndoa. Nikanyanyuka nikaenda kutoa sadaka. Sasa nilipoenda kutoa sadaka, changamoto nilikutana nayo, wakaja hadi wale wa zamani nilio break nao.
Wakaibuka.
Yes, wakaibuka. Kila mtu yuko na ahadi ile ile, nataka nikuoe, nataka nikuoe. Lakini nikajiuliza, huyu alikuja akaniumiza akaondoka, sasa hivi anakuja tena kwa lengo lile lile. Yeah, nikamwomba Mungu, ambaye Mungu nikuomba unipe mume anatumika kukutumikia, mwenye hofu ya Mungu. Yeah, kwa sababu wengine walikuja, wengine wana fedha, wengine wana nini, lakini nikamwambia Mungu, yule mwenye hofu ya Mungu ndio utasema nami. Yeah. Kwa hiyo nikawa nimekaa tu tena. Nakumbuka siku ya kwanza ananipigia simu, nilikuwa kwenye mkutano wa Mwakasege Kawe. Ndo ananiita, naomba kuna mtu nataka, kuna kitu nataka uje unisaidie, sijui. Sasa sikujua ndio hicho anachotaka kuniambia. Nikaanza story.
Kwa akaingia na gia gani? Tuambie.
Yeah, kwa story. Yaani alianza, yeah, alinipigia simu.
Kwamba
Akaniambia naomba kuna kitu naomba unisaidie. Unaona? Nikawa naomba, niko kwenye mkutano, akanilazimisha kweli, muda ulikuwa umeshaenda.
Akakutoa kwenye mkutano, nyie vijana.
Mkutano ukawa nikatoka, mkutano uliisha actually. Uliisha, nikatoka, nikaenda nikamsikiliza.
Okay.
The way story alikuanzia, akaanza, oh, kuna rafiki yako nakuonaga naye, nampenda, sijui nini nini. Nikamwambia basi nitaenda kuongea naye, lakini nimuuliza huyo rafiki ni yupi, haniambii.
Mlikutana wapi, mazingira gani?
Mazingira tulikutana yalikuwa ni open to space, aliniita, tukawa tumekaa. Sasa mpaka mwisho wa siku ndo anakuja akaniambia wala sihitaji rafiki yoyote kwako wala nini, wewe peke yako. Nilimwambia acha utani na mimi. Nikaondoka. Kwa hiyo nikabaki na mtihani na maswali mengi, namuuliza Mungu, hili ndio jibu Mungu ambalo umenipa au nikawa sielewi. Ilipita muda, ni muda mrefu. Akatokea siku moja nimelala asubuhi, rafiki yangu mmoja akanipigia simu, Edna, nimeota jioni anakuvisha pete. Nikamwambia acha utani. Nikamwambia hawezi.
Hey, rafiki yako. Wow.
Nikamwambia acha utani. Sasa siku tulikuwa tumeenda mkesha kanisani, kila siku ananiambia, na kila nikiomba namuona jioni ni mmeo. Nikamwambia endelea kuomba. So ikatokea nikaja nikamkubalia. So kitu ambacho sijataka kumhadisia, nilitokea siku moja niko yani 1-2 weeks before ya engagement. Akaja rafiki yangu boyfriend wa zamani from Mwanza mpaka Dar es Salaam bila kuniambia. Akaniambia, nimekuja da, na sasa hivi niko serious, nataka nikuoe. Nikasema huyu ni shetani ni nani, mbona au huyu ndo sahihi ambaye amerudi sasa hivi? Nilikaa nikatafakari sana kile kitu. Nakumbuka kuna mama mmoja kanisani tulikuwa tunasali naye before hapa, nikaenda nikamuomba, nikamwambia naomba unisaidie, kuna kitu moja mbili. Akaniambia na huyo ni adui, anakutoa kwenye connection. Unaona? Nikarudi nikamshukuru Mungu, tukaendelea. Yaani huwezi amini, aliondoka hata hakuniaga, hata hakufanya chochote. Kweli nikaamini kumbe unaposimama kuomba kile kitu sahihi na usipokuwa makini, adui yuko nyuma pia kukuwinda na kuvuruga mipango. Kwa hiyo nikashukuru Mungu, tukafikia hatua tukaenda vizuri.
Okay, hapo nataka kuna vitu nataka binti aweze kuvicapture. Kuna kimoja umemention kuhusu rafiki yako ambaye alikuwa anaota, saa nyingine au anakuambia tu, labda ilikuwa yeye mwenyewe alikuwa anaona kwa namna hiyo.
Yes. Yeah.
Kwa mara nyingine marafiki, kuwa na marafiki sahihi kwenye seko yako kutakusaidia wewe kuelekea kwenye mwelekeo ambao ni sahihi.
Yes. Exactly.
Marafiki ambao hawatatumika kukutoa kwenye mstari, bali watatumika kufanyaje?
Kwenye mstari. Kukufikisha kwenye
Kukuongoza. Lakini kingine, kuwa na watu wazima, kuomba msaada wa watu ambao wamekuzidi kwenye eneo fulani.
Yes. Mm-hmm.
Mama watu wazima. Siku hizi mabinti wengi tunajua, watu wanajua kila kitu. Mabinti wanajua kila kitu, kuna mitandao, kuna nini, lakini bado huwezi kuondoa nafasi ya mama zetu katika kutushauri.
Yeah. Yes.
Yeah.
Kwa hiyo hilo pia ukiwa nalo, hekima ya mtu mzima itaweza kukuvusha kwenye eneo hili la kupata mwenza sahihi. Kitu kingine cha msingi, Mungu.
Yeah.
Ametaja alitoa sadaka, ametaja alikuwa anamuomba Mungu, anamuuliza Mungu mara zote. Usiwe na uhakika sana na hisia zako mpaka ukashindwa kumuomba Mungu na kumwekea maamuzi yako mbele zake ili akusaidie. Tangu mmeambiana sasa Edna amekukubalia mpaka mkaja kufunga ndoa hapo katikati, mlikaa muda gani? Mlikutana ilikuwa 2019 eh?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mmefunga ndoa lini?
2020.
2020.
2020.
Yeah, 2020.
Na ni kama mwaka tu, sio muda mrefu kusema ukweli.
Mm-hmm. Sio muda mrefu. Yeah.
Yeah.
Na watu wengi wangeweza kusema labda jamani mbona haraka sana na nini, lakini hapo katikati, katika hicho kipindi kifupi baada ya kukubaliana kuingia kwenye mahusiano, kuna changamoto zozote labda mlizipata au kuna tabia yoyote uligundua ukasema na nimeshavaa pete, na nimeshakubaliana na huyu mtu, sijui itakuwaje tukiingia huko ndani? Labda kuna tabia ya mwenzako ambao ilikupa wasiwasi kusema labda itakuwaje tukishaingia.
Yeah, mimi nafikiri ni kweli kuna vitu navigundua kwa sababu obvious hakuna binadamu aliyekamilika. Na hii ni kwa ajili ya mwenzangu ambaye ni kijana na yupo kwenye hatua hiyo anaelekea huko. Mimi kama ulivyosema hapo, siamini sana kwamba baada ya kumgundua mtu sahihi kwenye maisha yako kuna uhitaji wa kukaa muda mrefu, kwa sababu sijui wengi wanasema ni lengo la kukaa muda mrefu, lengo lao ni kutaka kugundua vitu vingine, baadhi ya vitu usikurupuke, sijui nini. Mpaka umeshamu-approach mtu na ina maana umeona kwanza ni sahihi. Wengi wanakosea, unamu-approach mtu ndio unataka uanze kumchunguza. Na nikifikiria wazee wetu wa zamani walichokuwa wanafanya, kabla hujafika kumtamkia mtu, tayari kuna process kibao ushafanya, ushamaliza za kujua tabia za mtu, kujua anatoka wapi, vitu vingine. Lakini leo unamapproach mtu afu unaanza kumchunguza, mwisho wa siku inakuwa ni kumuumiza. Sababu kuna vitu utakutana navyo havitakufurahisha, lakini kumbuka yeye ashaanza kukupenda. Kwa hiyo mwisho wa siku hiyo inaumiza. Kwa hiyo mimi baada ya hilo nilikuwa naliombea of course, na mimi niliomba kwa sababu sijakurupuka kwa akili zangu tu kumfuata. Na nilipata uhakika na amani na hicho kitu. Ndio maana sikutaka nichukue muda mrefu sana. Kwa sababu najua shetani naye ni mwivu. Akishaangalia yani sawa umepata sehemu sahihi, alafu ukachukua tena muda mrefu, kunaweza kaibuka vitu vingine ambavyo hata sio tabia zake, vimeibuka ili kupinga kile kitu kisifanikiwe.
Anapandikiza.
Anapandikiza. Unaweza ukamshangaa na ukamwacha kabisa ukasema, huyu mbona sijui kuna hii, kumbe sio yeye, naye mwenyewe jana hakuwa hivyo. Yes, kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo ipo. Of course kuna vitu nilivigundua tukajaribu kuviweka sawa kabla ya ndoa. Lakini na baada ya ndoa vipo vingine viwili vitatu. Kama nilivyosema binadamu hajakamilika, hata kwangu na naviona vingine na mimi kwake naviona, lakini tunakabiliana navyo
Ndio. Anavipotezea.
Yeah.
ndio kuwa pamoja.
Mm-hmm.
Mimi ni washauri tu kwamba kukubali kuwa na mtu ina maana umekubali kubeba madhaifu yake, na ndio maana ya kiapo ambacho tunaapa madhabahuni kwamba katika hizo shida na raha nitakuwa naye. Na maana wakati unakubali kumvisha pete, na maana unajua kuna madhaifu yuko nayo, na unakubali kuyabeba madhaifu.
Kuna changamoto ambazo vijana wa kiume hasa huwa wanazisema mara nyingi, wanataja, wanasema kwamba watu ambao wako kwenye ndoa ambao ni Wakristo, wamekutana wakiwa Wakristo, huwa hawawaelezei kwamba pale katikati kabla ya kuingia kwenye ndoa ili inakuwa kuwaje pale kwenye mambo ya kuwa unampenda mtu, mnapendana, kuna hisia kali kati yenu, mnaichukuliaje hiyo kabla ya kuingia kwenye ndoa?
Mm-hmm.
Kwa sababu Kutokana na misingi ya Kikristo hautakiwi kushiriki tendo la ndoa kabla, kwa sababu ndio inaitwa tendo la ndoa, ni ndani ya ndoa, au kuwa katika mazingira ya kimapenzi na kihisia kabla ya kuwa rasmi wanandoa.
Ni kweli.
Kwa sasa changamoto hizo hapo John, nakuuliza, vijana wengi ndio huwa wanasema wanatudanganya, watu waambie okay, natamani kujua kijana anashindaje hiyo hali na kukaa katika misingi ya utakatifu kabla hajaingia kwenye ndoa.
Yes, ni kweli. Ndiyo. Mimi nafikiri naweza nikashauri kwa namna hii. Kama umeamua kwamba unataka kuoa, ina maana una sababu kwanza ambazo zinakufanya unataka kuoa. Hapo ni kwa vijana wa kiume. Una sababu ambazo zinakufanya uoe. Hizo sababu ni zipi? Sababu hisia zako ulikuwa nazo tu, na pengine huku ulikuwa unazunguka kwa wanawake wawili watatu, lakini mpaka umefikia maamuzi nataka kuwa na familia, inabidi uwe na sababu inayoeleweka. Mimi hiyo ndio sababu iliyonifanya ni hapa naweza nikaongea kwamba sisi hatukufanya hicho kitu kabla ya kuoa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu alitupa hiyo neema. Sio rahisi kwa kweli, lakini sababu niliyokuwa nayo mimi ya kutaka kuoa ambayo imenifanya nioe, ilinifanya nitulie, nisubiri, kwa sababu ni kitu ambacho ninaelekea kupata. Labda ni washauri, naongea kama Mkristo mimi, sijui labda ambao hawajaokoka, lakini kama Mkristo kuna vitu vingine ambavyo ukithubutu kuvifanya kama hivyo, unakutana na mwanamke kimwili kabla ya wakati ambao unafaa, na mwanamke ambaye mlikuwa mna malengo naye, inaweza ikasababisha hata na msifike huko mlipotaka kufika, au mnafika kwa kasi ambayo hamkupaswa kuifikia. Kuna vitu vinaishia katikati ya safari. Kwa hiyo ni vizuri kujiwekea discipline. Sio kwamba hatukuwa na haja, matamanio ilikuwepo. Alikuwa anakaa kwake, nilikuwa nakaa kwangu, nina uwezo wa kwenda kulala, nina uwezo wa kumuita njoo, uhuru ulikuwepo.
Kulikuwa na uhuru.
Lakini kuna zile discipline ambazo kujiwekea kama kijana ni muhimu sana. Hizo naweza kusema ndio zimetusaidia. Najua vijana huko nje wanaongea sana mengi, wanasema mwanamke naye ukikaa naye hivyo fanya chochote anakushangaa, huyu baba vipi? Nimekutana na wengine wameniuliza maswali, wanasema sasa ukikuta kuna changamoto kiafya kwenye yale maeneo baada ya ndoa inakuwaje, sijui nini.
Baada ya ndoa.
Of course kuna maswali mengine ambayo ukitaka kujiuliza yanaweza kukupelekea kufanya kitu ambacho kumbe maswali yenyewe yalikuwa ya kukupoteza. Ya, kwa kweli ni hivyo, naweza kusema kwamba sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli hatukufanya.
Lakini labda kuongezea hapo kwa kijana ambaye anasikiliza, unajua misingi ni misingi ya Kikristo kwa katika utakatifu kabla ya ndoa, na sio Kikristo tu, dini mbalimbali huwaga nafikiri, sina uhakika sana, lakini nafikiri haziruhusu hicho kitu kutokea kabla, na si dini tu, hata kiutamaduni, tamaduni mbalimbali.
Yeah. Haziruhusu. Yes.
Na ndio maana zamani binti ambaye alikuwa anaolewa akiwa bikira ilikuwa ni kitu ambacho kwenye mila zetu ni kitu ambacho ni cha kukisifia sana, kitu cha heshima sana, mila ambazo sasa hivi tunasema hazina maana, tunaziita mila potofu na nini, lakini ndio zile ndoa zilikuwa zinadumu.
Heshima. Hazipo tena. Yes.
Siku hizi ndio hivyo, huo na mila potofu hazipo na ndoa tunaona hazikai. Lakini kuna vitu vingi, pima kijana, angalia kweli kuna haja ya kufanya hivyo au utajipoteza.
Yeah, mimi
Na uoga tunajua kweli, uoga unajulikana. Swali kidogo sio la kizushi, lakini natamani kujua unatumika kanisani,
kanisani nafanya huduma, sio natumika.
lakini kwenye eneo gani? Nasema hapa hapo kwenye huduma kanisani.
Kanisani nafanya muziki, napiga gitaa, ya naitwa JP Bass, mara nyingi maarufu kama JP Bass.
Okay, unafanya muziki. JP Bassman. Sasa hapo hapo ndipo wanapata vijana wengi wanaofanya muziki uwaga hawaoi makanisani.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwanza, je, ni kweli au ni uzushi tu?
Wapo lakini wanaooa.
Wapo wanaooa, lakini kuna asilimia fulani hivi ambayo kidogo sio ndogo.
Ya, kwenye muziki ni asilimia kubwa ambao hawajipendi kujiingiza kwenye masuala ya ndoa.
Ni kwa nini?
Siwezi nikajua sana sababu mimi niko upande wa waliooa, lakini huwa tunakutana, kuna muda tunakutana, tunazungumza, tunaongea. Unajua mwanamuziki ni mtu ambaye anafika maeneo tofauti tofauti, anakutana na watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo Watu wa namna hiyo wana vitu vyao kichwani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mwanamuziki ana miaka 38 anaelekea 40, lakini hana hata mpango kabisa.
Mm. Mm. Ni kweli, ni kweli kabisa, wako wengi.
Na wapo wengi, hasa wanamuziki ni wengi, yes, wako hivyo.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikawashauri wengi.
Mm.
Ya, na ni kitu ambacho kitawasaidia wengi. Unajua ukiwa una kiu ya maji, kiu ndio inampelekea mtu kuwa na uhitaji wa kunywa maji.
Mm.
Fikiria nini kinawafanya wengine waoe. Kama una hicho kitu wewe kabla ya ndoa ukiache, itawasaidia wao kupata kiu ya kuoa kabisa.
Mm.
Kwa sababu nimegundua kuna yale maisha ya ndoa ambayo wengi wanaishi before marriage.
Mm.
Yaani unaishi maisha ya ndoa kabla ya ndoa, ya kuwa na ndoa. Ni vigumu sana kuingia kwenye ndoa.
Mm.
Mimi kilichonisaidia mimi mpaka nimeoa ni ile kwamba nimeamua kujitenga na maisha ya ndoa, ndio uhitaji wa kuwa na ndoa ukatokea.
Mm.
Kwa hiyo mimi ninawashauri wengine wanamuziki ambao wapo kwenye yale maeneo wajitenge na maisha ya ndoa kabla ya ndoa, itawasaidia wao kuwa na uhitaji wa ndoa kabisa.
Mm. Kufocus. Ujumbe umefika. JP, naomba uongee na kijana 1 minute, mshauri baba ambaye yupo kwenye ndoa au kijana ambaye anaangalia ambaye hajaingia kwenye ndoa bado, just one very few words za kumtia moyo au kile ambacho unatamani kukisema.
Na yeah, ni kweli mimi nina washauri ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Najua changamoto zipo ujanani, changamoto zipo kwenye ndoa pia. Wengi wanaogopa changamoto za kwenye ndoa, ndio maana inawapelekea kuogopa kuingia kwenye ndoa. Lakini ushauri wangu ni kwamba ingieni tu kwenye ndoa, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba unakaa huna matamanio na matamanio yako unayamalizia wapi au hizo haja zako unazipeleka wapi. Kwa hiyo kama umri umefika na unaruhusu, kuliko kufanya dhambi, ni bora uwe na mwenza wako ili uwe na amani na Mungu wako.
Mm.
Ya, kwa wale ambao wapo kwenye ndoa, changamoto zipo nyingi na tunakabiliana nazo pia. Ya, ninachowashauri, sisi tunashinda kwa msaada wa Mungu. Na unapokutana na changamoto yoyote ile, kuna mahali unafika kabisa unasema hapa kwa kweli nimeshindwa. Mungu ndo msaada pekee. Kwa hiyo nawashauri kumtegemea Mungu zaidi kwa wale ambao wameokoka, wanampenda Yesu, hata kwa wengine wowote wale na dini zenu, mtegemee Yesu ndo anatusaidia kushinda changamoto zozote zile.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haijalishi unapitia nini, mimi nakushauri tu kumtegemea Mungu ndo anatuvusha.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli kuna mahali unafika unasema bora niachane naye tu mwenza wangu, nikae peke yangu, lakini hayajawahi kuwa maamuzi sahihi kabisa.
Mm. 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 Mm.
Maamuzi sahihi, unajua changamoto huikimbii, changamoto unakabiliana nayo, inakuvusha, inakupa hatua nyingine ya kujua kesho kuna nini.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye utakutana naye na changamoto, hata huko ukienda kwa mwingine utakutana na changamoto. So focus na mtu ambaye Mungu amekupa na uende naye mpaka mwisho.
Mm. Asante sana, asante sana JP, Mrs.
Yeah.
JP, Mama Edna. Tunaomba mawili matatu kwa binti au mama ambaye anatutazama.
Ushauri ambao naweza nikawashauri mabinti ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Cha kwanza, kujiheshimu. Cha pili, kuto kukaa pia kwenye mahusiano ya muda mrefu sana. Ile pia inaletaga changamoto kwa sababu lazima muingie kwenye matamanio tu, penda usipende.
Mm.
Mahusiano ya muda mrefu, mwingine utapewa sababu hii hii. Kwa hiyo na vikwazo vingine vitatokea hapo katikati, utaona haifai.
Mm.
Na maombi pia yanasaidia, yanatuvusha.
Mm. Mm.
Kwa binti ambaye tayari ameshaingia kwenye ndoa, changamoto zipo. Zipo, usifikiri labda ndoa ni unaingia tu kustarehe. Unajua mwingine akikuona anaona sasa hivi mna enjoy, mnafanya nini, lakini hajui hasa mnazokutana nazo humo ndani.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo saa ingine mnagombana, mnaona sijui nini, unaona bora niondoke, lakini naushauri tu kuna hatua ambazo unaweza kufanya marafiki. Unaweza kupata kitu kidogo tu, ushanyanyua simu, mume wangu 1 2 3.
Mm.
Sio wote ambao wanaweza kukushauri vizuri.
Mm.
Penda kukaa na mwenzio chini, umweleze weakness zake na yeye akueleze za kwako.
Mm.
Pale ndo mtaelewana.
Mm.
Mkiona vimezidi, kuna wasimamizi wenu wa ndoa.
Mm.
Angalau wale mtaweza mkawaeleza, au watumishi wa Mungu au yoyote.
Mm.
Lakini mimi naonaga kwa ndugu, mimi kwa mfano nigombane sana na mume wangu, nikimbilia kwa ndugu zangu kuwaeleza mume wangu 1 2 3.
Mm.
Obviously mimi sipendi, siwezi kusema.
Mm.
Kwa sababu Mtu unavyoenda kumweleza kule, unapoenda pia na kwa hasira, huwezi kumwelezea mazuri hata kidogo.
Mm.
Na unavyomuelezea lile jambo, yeye atamchukulia the way jinsi story unavyomuelezea. Hata heshima kwao tena inafanyaje? Inapungua. Kwa hiyo kaa chini, tulia na hasira zako kwanza. Kae chini, msemezane, yanaisha.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.